Movement nzuri ambao waliifanya kamati ya waamuzi kuwaingiza waamuzi wa Sudani pia kwenye ligi yetu, tunapata flavor mpya. Of course sheria ni zile zile duniani kote, ukienda Argentina, ukienda sijui Mexico, kote sheria ni 17 zile zile. Kwa hiyo ukipata mwamuzi kutoka taifa jingine anaweza akawa na kitu kingine pia special, kwa maana labda pengine kwenda na movement za game yenyewe. Lakini kwa mechi ya jana nafikiri mwamuzi wa Sudani alianza vibaya kazi yake, kwa sababu kwa kipindi kwanza kabisa, kipindi cha kwanza wakati Simba wanashambulia kwenye lango ambalo yeye ndo alikuwa line 1 alokimbilia, ilifanyika madhambi ambayo kwa macho yangu mimi ilipaswa kuwa penalty.
Ila Sergio Kanouté.
Though ni majukumu ya center referee pamoja na assistant, kwa sababu ule mpira umetokea kwenye upande wa pili wa box ambako ni karibu zaidi na line 1. Of course Arajiga naye alipaswa kukimbia mikimbio sahihi ili ashuhudie ile tukio vizuri, kwa pamoja wafanye maamuzi. Kwa kwanza pale tukio la kwanza la penalti ya Sadio Kanouté ambaye aligongwa na goalkeeper, hilo walitereza. Lakini pia hata bao la Azam ni bao halali ambalo Azam walifunga. Kwa nini? Ni kwa sababu defender wa Azam ambao at the moment alikuwa ndio ataka alikimbia kwenye mstari sawa sawa na mabeki wa Simba, akaenda akapiga header. Hakupiga header kwanza kutoa pass, na hata angetoa pass ilikuwa iko onside. Lakini alipiga header kwenda golini.
Golini.
Alipopiga header kwenda golini ikagonga mwamba. Kwenye sheria tunahesabu mwamba ni sawa na hamna kitu, yani ni sawa na hatuhesabu kama ni mtu kwamba ukigonga mwamba ukirudi offside inakuwa imekufa. No. Mwamba ni kama tunahesabu ni hewa, ni kama kibendera, mpira ukigonga kibendera. Kwa hiyo ukagonga mwamba ukarudi, ulivyorudi ukamkuta Nado ambaye mara ya kwanza hakuwa offside. Wakati tukio linaanza mwanzo hakuwa offside.
Offside.
Kwa hiyo lile lilikuwa ni bao halali kabisa ambalo Azam walinyimwa siku ya jana. Na nafikiri hizi ni baadhi ya matukio ambayo sio kila mtu anaweza kulizungumzia.